Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho bibi Zuchu ameshauriwa. Hiki ni kitu ambacho Zuchu ameshauriwa na baadhi ya watu au wadada wenzie huko mitandaoni ambao wanashuhudia scenario na situation ambayo Zuchu sasa hivi anakabiliana nayo, hususan kuhusiana na mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, ambapo kila mtu amekuwa na la kwake la kuzungumza. Wengine wanasema kwamba Zuchu bwana kweli ameonekana kama vile ameng'ang'ania kweli kweli kwenye issue ya mahusiano yake na Diamond, lakini pia at the same time Diamond naye pia anaonekana yuko very interested na Zuchu, yani kwamba anampenda. Hawa wawili wanapendana. Kwa hiyo kuna wadau wanahisi kwamba ni kiki, lakini kuna wengine wanaona kwamba huenda ikawa kweli Zuchu anapitia wakati mgumu na kile ambacho amekizungumza katika posti zilizopita katika ukurasa wake wa Instagram ni vitu ambavyo kweli anavyovifeel moyoni mwake. Anaona kama vile anadhalilishwa kutokana na baadhi ya content ambazo zimekuwa zikipandishwa katika media ya Wasafi ambazo zinaonekana kama vile kwa namna moja au nyingine Zuchu amechukulia kama vile ni udhalilishaji kwa upande wake. So ni kitu ambacho watu wengi sana wameona kwamba wengine wanaona kwamba okay, Zuchu kweli ana haki ya kuzungumza vile alivyozungumza, wengine wanaona kwamba Zuchu ame overreact. Umeona? Lakini at the end of the day tunachofahamu ni kwamba Zuchu bwana, pamoja na matukio yote ambayo yanamkuta, tumeona kwamba Diamond amemkana huko Netflix na amembusu tena Fantana mdomoni. Na hii sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya pili. Kwa kawaida kwa wanawake wengine ambao hawana uvumilivu, wakiona vitu kama hivyo huwaga wanaamua kuvunja mahusiano, kubounce na kumove on, kufanya mambo mengine. Lakini kwa upande wa Zuchu inaonekana wazi kabisa kwamba yeye bwana yupo bado. Japokuwa of course tumeona kwamba amemunfollow na kumblock Diamond pamoja na watu wa karibu wa Diamond Platnumz, lakini still wadau wanasema kwamba hapa mapenzi bado yapo. Kwa hiyo kuna wadada wamekuja wametoa maoni yao na kumshauri Zuchu. Kama unakumbuka vizuri, jana kuna bidada wa kwanza ambaye yeye alimshauri kwamba Zuchu kama ameamua kubaki pale na Diamond wala yeye hamshangai, kwa sababu kuna wadada wengine kibao wapo huko mtaani na wenyewe pia wana wanaume wa ajabu ajabu wasiokuwa na mbele wala nyuma, lakini bado ameng'ang'ana katika hayo mahusiano. Je, cha ajabu ni nini Zuchu yeye kung'ang'ana na mahusiano yake, ukizingatia kwamba Zuchu yeye mahusiano yake ni yupo na mtu ambaye ni wa maana kama vile Diamond Platnumz, ambapo pale Zuchu ana manufaa napo, kwa sababu ni sehemu ambayo kwanza kabisa anaingiza fedha, lakini pia ndo brand yake imeshikamana na taasisi nzima pamoja na lifestyle ya Diamond. Kwa hiyo kung'ang'ania Zuchu wala sio kitu cha ajabu, na wadada wengine waache kumsema Zuchu vibaya kwamba eti anang'ang'ania mahusiano na Diamond wakati wao wenyewe pia huko wanateseka na mapenzi na watu wao wa ajabu ajabu uswahilini. So huyu bidada alizungumza hivyo. Hebu msikilize kwanza, alafu nikuelezee pia baadhi ya wadada wengine nao pia waliojitokeza kwa ajili ya kuzungumzia swala hilo, akiwemo pia Ali Skela, mwanadada ambaye ni msanii mzuri tu wa mziki wa Bongo Flava. So hebu sikiliza kwanza.
Namuelewa kwa sababu yule hata akikanwa anachokifanya Zuchu mimi namuelewa kwa sababu yule hata akikanwa, yani hata sisi tunakanaga huku mtaani, lakini at least yeye anakanwa na nani? Diamond. Wewe unakanaga na Juma na bado huachani na huyo Juma. Kwa hiyo acha kujifanya mtandaoni unamjaji dada wa watu, angalia anachoking'ang'ania, but you look at your what you are ng'ang'ania. Mimi namuelewa. Afu unachanaje na mtu una mipango? Anaachaje? Yani anaachaje? Eti unakubali tu kuachika. It's gonna be useless mama. Yani kama anaeleweka ng'ang'ania, kwa sababu hata ukiachana na huyo huku nje kuna wanaume wa ajabu kuliko hata huyo Diamond. Tafadhali. Mimi I support Zuchu. Among people ambao I support her because I've been there. Yani unaweza kuwa kwenye mahusiano eti I've been there. Jamani na watoto 2000. Sasa I've been there we. Yeah, okay, never mind. Namsupport hivyo hivyo. Anachokifanya Zuchu.
Yeah, so huyo alikuwa ni bidada wa kwanza kabisa, lakini leo wamejitokeza wengine wawili, ambapo mwingine ni huyu hapa, nataka pia umsikilize hapa.
Zuchu akiendelea kumng'ang'ania Diamond, hata kama Diamond alimkana kwenye ile show ya Young Africans kwamba Zuchu sio girlfriend wake, bali Zuchu ni msanii wake tu. I promise from the bottom of my heart to be Binti King'ang'a for the rest of my life. Naahidi kuwa Binti King'ang'a mpaka pale kifo kitakapo tutenganisha mimi na mchumba wangu. Naahidi kuwa Binti King'ang'a mpaka pale kifo kitakapo nipenda zaidi. This is my word and mark my word. Thank you. Thank you very much.
Yeah, so huyo ni binti mwingine ambaye ameeleza kwamba iwapo kama Zuchu kweli ataonyesha uzalendo na ataendelea kubaki na Diamond pamoja na vitimbwi vyote ambavyo anakutana navyo, basi na yeye pia ameahidi kwamba atakuwa ni king'ang'a mwanzo mwisho kwa mpenzi wake, kwa sababu ataona kwamba hakuna sababu ya kudundadunda huku kule huku kule. Ataendelea kuwa mvumilivu kwa vyovyote vile ambavyo atafanyiwa na mpenzi wake for the rest of her life. So hicho ndo kitu ambacho huyu binti amekizungumza, lakini ukiachana na huyo pia vile vile amejitokeza mwanadada mwingine ambaye huyu ni msanii wa Bongo Flava, mmoja kati ya wadada ambao mimi nilikuwa nawakubali sana, japokuwa sasa hivi haja release kazi mpya kwa muda mrefu kidogo, amedondokea zaidi kwenye upande wa kuigiza. Anaitwa Alice Kela. Alice Kela naye pia amekuja ametia neno, lakini yeye hajaenda direct, ni kama vile amezunguka kidogo mbali kwamba maana unafahamu kabisa kwamba katika mahusiano bwana, watu wengi sana kumekuwa na hii dhana ya kusema kwamba mwanaume aachwi kwa sababu ya kuchiti. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho anachokifanya Diamond, usije ukatarajia kwamba eti Zuchu ataachana naye kwa sababu labda Diamond ameonekana na mwanamke mwingine na vitu vingine kama hivyo. So Alice alikuwa na haya ya kusema.
Yani nachukia mimi tabia ya wanaume kusema kwamba oh, mwanaume aachwi kwa sababu kachiti. Kila mwanaume anachiti. Huwezi kumwacha mwanaume kwa sababu ya kuchiti. Angalia hata Beyonce sijui anachitiwa na Jay-Z na uzuri wote, lakini kabaki. My brother, pesa za Jay-Z unazo wewe? Unazo? Unajua Beyonce anapewa nini mpaka anabaki? Una hela ya kununua kisiwa? Hela ya kununua ndege je? Mbwa koko wewe, abaki mtu shenzi.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Alice Kela.
Yani nachukia
Sasa tukirudi kwenye point ya yule bidada mwingine ambaye na yeye pia ameamua kuwa kama vile kufuata yale ambayo alikuwa ameyafanya Zuchu. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, kwani alikosea wapi Diamond kusema kwamba Zuchu ni msanii wake? Umeona bwana, kuna mtu hapa amekuja kuweka hivyo kwamba Diamond amekosea wapi wakati Zuchu kweli ni msanii wake. Kwa hiyo alichokizungumza ni ukweli, lakini nadhani watu walikuwa wanataka kwamba kama kweli anampenda, watu walikuwa wanatarajia kuona kwamba Diamond angesema kwamba Zuchu ni mpenzi wake, lakini kusema kwamba Zuchu ni msanii, watu wamekuwa disappointed na kuona kama vile amemkana. Umeona bwana. Lakini kuachana na hilo, mtu mwingine hapa anaitwa Zubeda Saida anasema kwamba bwana, mimi ningekuwa Zuu ningeaga hayo mahusiano na Diamond walai lo, hata kama anampenda ila kukukana dunia nzima inajua Zuchu atakuwa mjinga sana kama hatojali hilo. Umeona bwana. Alafu akaendelea kusema kwamba unajichelewesha tu kwenye riski yako kwa ujinga huu. Mapenzi mbona yapo, kuna watu wanapenda na kujivunia wanawake zao kila mahala. Lo, mimi kwa kweli hapana. Kwa kuna bidada hapa amekuja ameweka maoni yake hayo. Ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.